Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kupoteza muda, leo nina title ya kujiuliza, nasema kwa nini unapotembea barabarani ukikuta mtu hajachana nywele, hajaoga, hajanyosha nguo, yuko katika namna za ulafu, kwa nini ni lazima ukimwona tu lazima ujue kwamba huyu kaokoka? Yaani saizi ulokole unatambulikana katika namna za ulafu sana. Ukikuta mtu mchafu, hajachana nywele, hajaoga, hajasugua meno, basi ujue kaokoka. Ulokole umekuwa ni utaila, lakini leo nasema ulokole sio huo. Ulokole ni kuwa smart, ni kuwa safi, meno yawe safi, nywele ziwe safi, nguo ziwe safi. Na ulokole ni kupiga kazi, kufa na kupona. Ulokole ni kuwa na akili zinazoonekana. Ulokole sio kuwa lafu, wala kujazwa Roho Mtakatifu sio kubwabwaja mdomoni na huku maisha yakiwa hovyo sana. Ulokole kabisa na Roho Mtakatifu kabisa tunamuona katika kunyosha nguo, tunamuona katika kusugua meno, tunamuona katika kuchana nywele vizuri, tunamuona katika kupangilia vitu vizuri. Muonekano mzuri unawakilisha Roho Mtakatifu. Kama tunavyoona mbingu zilivyopangwa katika namna ya ubora, tunaona nchi imepangwa, majani yameota vizuri katika namna ya ubora. Huyo ndio Roho Mtakatifu aliyeumba mbingu na nchi katika muonekano mzuri vinavyoonekana. Kwa mtu wa Mungu, ulokole sio ukichaa, sio utaila, sio uchizi. Neema Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.